And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Okay, welcome to Cheka Tu, and this Sunday we are going to make sure you're laughing hapo hapo ulipo nyumbani. Na najua umekaa nyumbani kwa ajili ya kucheka, na ndio maana uko kwenye TV yako ya Wasafi, ready to laugh. Are you ready for comedians? Are you ready for comedians? Give it up for Cazorla!
Okay, jamani, mkiona watu tumependeza hivi, tumesimama hivi, huko nyuma tumepitia mambo magumu sana. Mimi nakumbuka zamani wakati naanza kujishughulisha shughulisha kabla Mungu hajaniita kuja kufanya comedy. Nishajishughulishaga na kazi mbalimbali. Kuna siku tulienda kufanya kazi kibarua mahali. Tumefanya kazi tumemaliza, usiku muda wa posho watu wakaanza kuongea kilugha. Na sio kilugha chenu sasa. Leo wakawa sikia mtu asema, "Hey, shishe fundi uchinole sene ke shimili Cazorla 2000." Sema, "Eh." Ha, yaani unabaki tu unasema, yani kazi yote ya leo hii inapewa 2000. Unakuwa uelewi au sio? Na mambo ya zamani unajua yanachanganya sana ukijaribu kufikiria. So kawaida na kwenye Biblia. Unaambiwa hata ukiangalia zamani kwenye Biblia zamani wanasema zamani wale wafungwa wa zamani wakina Paulo na Sila, si ndio? Walisali wakaomba, wakapiga na makofi, milango ya gereza ikafunguka, si ndio? Wewe sasa hivi kama watu wapelekwa pale Segerea, imba. Kwanza utapigwa, unasumbua watu. Unamsumbua nani? Au sio? Okay, kuna muda unaweza ukawa unaongea ukahisi unatoa takwimu, kumbe unajihujumu kiuchumi. Unakuta la mtu anakuambia eti hivi, unajua ukichukua msumari wenye kutu ukaweka kwenye soda ule msumari kutu unaisha. Yaani mimi niache kunywa soda niweke misumari? Hamna raha kwa sisi wa Kristo kama kwenda kusali jumuiya, kwa sababu si mnasali nyumba kwa nyumba. Leo mnatoka nyumba hii mnaenda nyumba hii, kesho mko nyumba hii. Sasa hii ni tahadhari nakupa wewe Mkristo. Ukienda kusali jumuiya kwenye nyumba ya tajiri, wakati wa sala funga macho, kwa sababu huta concentrate. Mnaweza mkawa mnasali vizuri, salamu Maria umejaa neema, Maria mtakatifu. Wewe ukirudi huku hivi usali unasema oh, mjinga amejenga huyu. Ah, huyu mjinga kajenga. Sala zinakupoteza. Sisi kwenye jumuiya yetu tulibahatika kupata tajiri mmoja. Huyu jamaa anaitwa Molele, au sio? Huyu Molele alitengeneza mfumo mmoja. Kila jumuiya ikifika kwake, unakuta kaandaa chai kwa ajili ya wanajumuiya. Kwa hiyo ikawa ndo mtindo ule. Tukisali nyumba nyingine kawaida, tukifika tu kusali kwa Molele, si tajiri, tunasali tunakunywa chai. Kuna msemo mmoja huko mtaani mnaosema eti sijui jamani mke wangu utakula ule ndo utakula ule. Huu msemo hadi jumuiya yetu huko. Jumuiya ilikuwa ikifika kwa Molele, mwenyekiti wa jumuiya uliza, waumini, tunasali ndo tunywe chai au tunywe chai afu ndo tusali? Ilifika mahali sasa, yani tukisali tunasali nyumba nyingine nyingine, tukifika katikati tunahesabu bado nyumba ngapi twende kwa Molele. Kama bado nyumba nne, tunaziruka zile nyumba nne tunaenda kusali kwa Molele. Alafu tunazirudia zile nyumba nne. Kuna siku Molele akasemaje? Akasema kwa namna pekee tumesali kwake tumemaliza, akasema kabla tujaenda kunywa chai naomba niwashirikishe kitu. Mke wangu ni mjamzito, ana mimba miezi 6. Kwa hiyo katika hichi kipindi cha miezi 3 iliyobaki kwenda kujifungua, naomba muombee. Mwenyekiti wa jumuiya akasimama akasema, Molele, katika siku umetushirikisha kitu ni leo. Hivi unaonaje tukasali miezi 3 hapa hadi mama akajifungua? Thank you.
Dada, we Msomali? Ila Wasomali, kwa dada ukiambia Msomali anaona umemwona mzuri. Unajua dada wa Somali? Mzuri, very cute and all that. We Mnyarwanda? Oh, my dad and my mom, unajua wamechanganya damu na wewe wapi wewe? Dada Makonde, my dad, my mom wamechanganya damu. Wamechanganya nini? Na sijui kwa nini wadada wana kitu. They really love this. Eti wewe vipi, wewe mtu wa wapi? Ah, mimi okay, ni Mtanzania but mixed. Nimechanganya mama na my mom ni mtu wa Ethiopia. Baba ndo anatokea, unaweza ukasema mimi sio Mtanzania sasa. Mimi Mtanzania bwana, mama mtu wa Ethiopia, baba yangu ndio Mrundi. All right, give it up for my man. The only guy who has his own way of dressing up. Akosi kilemba kichwani. Give it up for Mangendo, all the way from Mwanza. Mangendo!
Najua kinachoshangaza, sijajivalisha mwenyewe. Nimevalishwa na Kali T-shirt.
Mpigeni makofi. Kanitofautisha mimi na wewe waliopita. Ukiachana na sarakasi, bungeni, bunge linaheshimiana, wanaheshimiana, yani wana ushirikiano. Laiti bunge lingekuwa inashiriki ngumi, unakuta leo kuna ngumi za waziri wa kilimo wa Korea na wa Tanzania, wanaenda wote. Fika hapa msikia spika wa bunge, jamani, kama ilivyo ada, dakika ni 5, tuzibuane tumalizane. Red Collar ni waziri wa Korea wa kilimo, Blue Collar ni waziri wa kilimo wa Tanzania. Jamani, chapo. Ngumi zinaanza. Waziri wa Tanzania ndwe. Nasikia Mheshimiwa Spika, naoja. Kutokana na ambakati anazozituma mpinzani wangu, inaonesha huyu sio waziri wa kilimo. Jamani, mnamuona huyo? Asaidiwe. Mkono. Sugu, kuna mkono. Sugu njoo. Sugu, kabla hujapigana, hili ni pigano la kitaifa. Usije ukaharibu uhusiano wa Korea na Watanzania. Haya. Korea ndwe. Waziri akanyosha mkono. Taraba shumita. Shumita nini wewe pigana? Siku unajua kuna hii kauli ya hii haki sawa kwa wote. Siku TFF sijui nini ile ya mpira ijichanganye, imweke mwanamke awe refa kwenye Simba na Yanga. Kwanza mpira unaanza. Refa anamsikia, mpira unaanzaje katikati, mpeni kipa arushe. Dakika ya kwanza, ya pili, Mayele njoo. Haiwezekani kama cheze vizuri wanisonya. Wanisonya mimi. Kadi ya njano, mpira uendelee. Dakika ya 10, ya 20, Ambundo. Ambundo njoo. Utampitishaje Dobo Onyango alingana naye? Kadi ya njano. Haya, penalti na mpira hapo ni katikati. Kapigwa buti katikati. Kapitisha Dobo. Haya, penalti, Ambundo kadake. Mimi ndo nimesema. Dakika ya 30. Chama. Utachezaje arusha mikono mpaka umenifuta lipstick? Subiri kapake lipstick. Aenda apaka lipstick arudi. Kumbe bwana huyo dada ana bwana wake Yanga. Feitoto. Kachezewa alafu na Onyango buti. Hey, Mungu wangu kaniumizia. Sijui nimpe adhabu gani Mungu wangu. Hey, atoa njano, nyekundu, mpira umeisha na beni bebi wangu.
Give it up for Headmaster.
Down. Mgeukie jirani yako mwambie pole. Mambo mengine tuachie wahusika. Sio lazima kila kitu ufanye. Mwaka wa pili unanyanyua gym. Sasa sielewi nakosea wapi, sijui mnaweza mkanisaidia. Maana ukiangalia nguo kazi zimeanikwa hivi yani. Na of course nimeshazoea kuvalishwa na boss Kalewa. Sasa leo sikumkuta bosi wangu Kalewa. Kwa hiyo imebidi ni print. Nimeprint kutoka Dream Fry. Yeah. Hakuna watu wananikera kama wasanii wa mziki. Hawa watu wananikera. Hivi unajua kwanza wanatudharau sisi maskini. Akienda kwenye show ya tajiri mkubwa, anaimba vizuri inaeleweka mwanzo, kati na mwisho. Anacheza inaeleweka. Akifika kwa sisi maskini anaimba nusu nusu. Washa penzi kama mo.
Tuwakomeshe hao wanaopenda. Alafu mimi wanachonikera ni kitu kimoja. Wakienda kule kwa matajiri wanaimba vizuri kabisa. Ila wakifika kwetu, kwanza anapopanda tu stejini, baada ya kufanya show anafanya vurugu. Twende! Twende! Twende wapi? Sisi tumekuja kwenye show. Na kinachonikera zaidi, bora hata wangekuja wakatuambia twende, basi tukajua labda ukumbi umesogezwa upande wa pili, tukaenda. Wakifika hawaishii hapo, walivyodharau wanaanza kutumwagia na maji. Ye, wanangu vipi? Nani mwanao wewe hujazaa? Alafu wakitoka wasikia, ah, mwanangu wale wanangu wanakubali ile vibe la kumwagia na maji, wanalikubali kichizi. Mbona sija kusikia kwamba waga wanaalikwa mpaka Ikulu? Sija kusikia eti ameenda Ikulu, kakaa pale rais, mawaziri, akafika twende, twende. Alafu akamwagia na maji, mama hapo vipi mama? Zingine hizi ni dharau. Haya masuala ya kuimbiwa nusu nusu, eti washa penzi kama nani amalizie? Ni kama vile eti unaenda dukani, umeenda kununua mchele kilo, afika unamwambia mangi, pimie mchele kilo hapo. Anapima inafika nusu, afa anakuambia njoo umalizie. Ndio mambo wanatufanyia. Na kwenye hela watu hatuaminiani. Sio hivyo tu, hata uliyekaa naye hapo hakuamini kwenye hela. Mwangalie tu vizuri, hakuamini. Ukitaka kujua kwamba kwenye hela hamuaminiani, yaani unaweza kuwa wewe na bosi wako, wewe ndio mhasibu, anakuamini unatunza hela. Lakini ikija kufikia kwenye wakati wa kugawa hela, kwamba wapo watu mmekaa hapo kwa kikundi mtakiwa mgawiwe hela, akakwambia haya wahesabu watu. Kipindi unahesabu 1 2 3, na yeye yupo naye anahesabu kwa mdomo. Wewe unakuja kumaliza, lengo lake tu akubaini, unakuja kumaliza ngapi? 45. Wapi? Ni kwa 42 hii, Tanzania sijaiona.
By the way, hamna mtu mwenye hela ambaye ni mjinga. Yaani hamna mjinga mjinga tu anayepata hela. Hayupo. Respect someone with money. Respect them fully. Wewe si unakataa? Si utasema urithi? Mbao wengine wamezaliwa familia za nani, mshua kafa, kapewa urithi. Oya, hivi unajua urithi nao upatikane kirahisi eh? Watu wanaenda mahakamani urithi jamani. Mtu anaingia mahakamani. Oya, kuna mtu anafuatilia urithi mpaka anamaliza kufuatilia urithi wake, anakuwa mwanasheria. Vifungu anavyovijua. Kifungu ba kinasema endapo baba ama mama Unajua kwa vifungu vya sheria vikiwa vinasoma unaweza ukacheka sana. Anamwambia kifungu ba kinasema, kifungu ba kilichoandikwa mwaka 1000 mnamo mwaka 1984, nacho kinasema endapo baba ama mama ama wote kwa pamoja. Yaani ukikuta alafu wanasheria bwana, ukiangalia vizuri katika vile vifungu vya sheria wanaelezea ile ama inamaanisha nini. Anarudi juu. Ama kama ilivyotajwa juu, ama. Kwa hiyo uelezeaji wa sheria unakufanya wewe mwenyewe kwa kuhudhuria tu mahakamani mpaka mnamaliza habari ya mirathi, bwana wewe ndo unatakiwa kuchukua zile milioni 200, wewe mwenyewe ni mwanasheria. Tokea msichana huko anakuambia Koi, sijui tumepata urithi. Unamwambia kifungu kinasema endapo mimi ama wewe atampenda mmoja wetu ama wote. The next performer is one of the biggest star from university. Naogopaga hata kumtambulisha kwa sababu ukipata mtu mwenye platform anakuja kwenye platform kuperform, mheshimu. Yaani huyo ni mtu ambaye ana value platform yake kiasi ya kwamba anataka aiunganishe na platform nyingine. Kifupi huyu ni baba wa platform. No, ndo comedian star pekee ambaye anajulikana vyuo vyote Tanzania na vinamheshimu. Yaani sasa hivi hakuna mkuu wa chuo chochote Tanzania utataka namba yake hana. Ni simu hii? Simu hii?
Mmoja aisee nakuja hapo, kuna dogo huyu nasikia ameshindwa kuingia hapo chuo, inabidi yeah. Kitakacho kushangaza yeye na bado ni mwanafunzi. Ila vyuo vyote viko chini yake. Ladies and gentlemen, are you ready? Give it up for Kiredio!
Mambo vizuri. Mambo vipi? Sitaacha kuongea kwamba mzee wangu ni muhuni. Mzee wangu ni muhuni, ilifikia stage mpaka akajenga lodge yake mwenyewe. Ilimsaidia sana kusolve kesi za nyumbani pale. Yaani hata mama akikuta SMS ameandikiwa na wanawake zake kwamba twende lodge, baba anajitetea tu, jamani wameniita kazini. Simple like that. Riski ni nini? Riski ni kufanya mambo ambayo haujui matokeo yake, lakini mara nyingi huwaga yanakuwa na hatari sana. Unajua wanaume kupanga geto moja wawili ni kitu cha kawaida. Riski ni wote mwe walevi. Mmeenda zenu kulewa, mmerudi mmelala, asubuhi mnaamka wote mko uchi. Kuna ilikuwaje yani? Hiyo riski hiyo ujue unaanza kujisachi. Hapo ndo mwili unasachiwa. Hatari sana. Hakuna riski kama kutembea na mke wa mwanajeshi. Lakini hakuna raha kama kutembea na mke wa mtu mwanajeshi. Yaani mwanamke ndo mwanajeshi, alafu mume wake ni mtu tu. Yaani unakuwa una enjoy kwamba unatembea na taifa yani. Hata ukifumaniwa taifa litakutetea. Ngoja nikwambie, kufumaniwa ni kufumaniwa tu. Mimi nilitembea na mke ambao wa mtu ambaye ni mwanajeshi. Wakati tumefumaniwa nikajua nitatetewa. Mwanamke si akazimia. Ogopa taifa likizimia. Mpaka nije nipate uhuru. Kuna vita zimepigwa nyingi hapa. Na sijui kwa sababu gani. Vita nyingi za kufumaniwa waga ni vita za majimaji. Waliofumaniwa wamenielewa. Jamii tunaoishi nayo tumezungukwa na watu wengi, watu wana maadili, wengine hawana. Ngoja nikwambie, hata ukiwa hauna maadili kiasi gani, kuna vitu huwezi kuvifanya. Mwanamke ukipigiwa simu na baba yako, ndio umetoka kuoga hivi pap, haujavaa nguo yoyote. Kuna kaibu tu kanakupata kwamba lazima ukimbilie kwanza kanga jamani. Ujifunike ndio, halo baba. Yaani sasa mwanaume umetoka tu kuoga hivi pap, mama yako anakupigia simu hujavaa nguo. Mama. Mama huku mazuri. Mzigo umekuwa. Mashati yanatoka sana. Hapo mnaongelea biashara za mashati sasa. Mama yangu ndo mama mkali zaidi Tanzania. Mnabisha? Mama yangu alikuwa anaweza akalala akaota nimepata ajali. Akiamka asubuhi ananiita, Kiredio wewe mkaa hapo. Hivi unajua usiku nimeota umepata ajali? Naambia, mama hapo unabidi uniombee isitokee. Sawa nitakuombea. Lakini mara ngapi nimesema ukivuka barabara huwa unaangalia kushoto na kulia mwanangu? Asanteni sana.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,